Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. Tucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili wa kwanza kupata kile ambacho tutakuwekea. Na hii ni exclusive interview. Niko na Big Daddy, mmoja kati ya watu ambao wana trend sana kupitia mitandao ya kijamii na zile video zake za kucheza cheza hivi. So tutaenda kupiga naye story kuhusiana na vile vitu ambavyo yeye anakuwa anavifanya. Big Daddy. Yo yo, mambo vipi?
Yes, nakuaje man?
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Kabisa kabisa.
Bomba kabisa.
Okay, kwanza watu wafahamu kabisa jina lako halisi, wewe ni nani na kwa nini Big Daddy?
Yeah, mimi naitwa, jina langu kabisa la kwenye passport naitwa Abdulatif.
Okay.
Yeah, Abdulatif Edmond.
Big Daddy ilitokana na huo mwili au?
Yeah, Big Daddy hili kwanza nilikuwa naitwa Big wakati niko shule. Alafu wale ambao nimewazidi kidato walikuwa wananiita Daddy. So then tukaiunganisha ikawa Big Daddy.
Okay.
Yeah.
Video zako zina trend sana za ku dance na vitu kama hivyo. Hiyo kitu ni passion yako, ni ulikuwaga dancer zamani au ilikuwaje?
I say sijawahi kuwa dancer by the way. Lakini unajua hivi vitu huwa vinakuja, ni kitu ambacho ni kipo. Yaani nishawahi kucheza huko zamani, sio kucheza kwenye udensa kama mtu anavyosema udensa, no, lakini nilikuwa siku ya maharusi za kina kaka naitwa hivyo tangu niko mdogo, unajua. So na nikiwa kwenye sehemu zangu za kupali hivi, yani nikipata vibe langu la kutosha, watu wanaelewa. Yeah.
Big Daddy anajishughulisha na nini? Unafanya kazi gani labda?
Yeah, okay, mimi by the way mimi ni IT. So ni mzuri kwenye kompyuta vya kutosha. Kwa watu wa Morogoro nadhani wananijua vizuri sana. Yeah, hizo ndo shughuli zangu kubwa ambazo nafanya.
Una familia, watoto, mke, mchumba, mpenzi?
Mpenzi unafahamu unaweza kosa mpenzi bwana. Lakini watoto nao, na watoto wawili by the way. Yeah, lakini sina mke.
Familia ilichukuliaje mara ya kwanza kabisa wanaona sasa ile video ya wewe unacheza pale kwenye harusi?
Yaani usiseme familia umeenda mbali. Mimi mwenyewe nilishtuka kwanza. Yaani mimi mwenyewe kwanza sikuipenda by the way mara ya kwanza.
Kwa nini?
Yeah, unajua mimi sio mtu wa hivyo sana. Mimi mtu wa nishai unajua. Na wakati ule pale inatokea ile kuna vibe fulani ilikuwa imepatikana, so sio kirahisi rahisi. So naiona first time nikasema, sio mbona kama sio mimi. Yaani nilijikataa, lakini ikafika sehemu kwa watu wakanishauri waambia hapana, usikatae, hii inawezekana ndo talent ambayo unayo. So watu wanasema hebu angalia upande wa pili unaweza kufanya nini.
Ni mtu gani wa kwanza ambaye alikushawishi sasa wewe uendelee kufanya kile ambacho ulikuwa unakifanya?
Na watu wamenizunguka, yani walivyoiona walinipigia simu kwa haraka sana. Na mtu anza kuniambia nisikasirike na ile jambo.
Mtu wa kwanza ni nani? Yaani mtu wa kwanza kabisa baada ya kuiona afa akakutafuta kwamba bwana hiki kitu kikali, endelea nacho.
Yaani huyu mtu wa kwanza alinipigia simu akuniambia hichi kitu kikali, ananiambia tu hebu angalia hii video.
Okay.
Ya, rafiki yangu mmoja nilikuwa nimesoma naye Kiguru Nyembe, anaitwa Andrew Kininga nadhani. Yeah. Ndio mtu wa kwanza tangu kunipigia simu akaniambia hebu angalia. Tena ananiambia kwenye account fulani hivi niingie niangalie. Yeah, ndo mtu wa kwanza kunipigia.
Na baada ya hapo sasa watu ambao sasa hivi tumeona sasa nyingine zikijitokeza, ukiwa unacheza sehemu tofauti tofauti kwenye maharusi, clubs na vitu kama hivyo, mtu ambaye sasa akakupusha akakwambia kwamba endelea kufanya hiki kitu ambacho unakifanya ni nani?
Yeah, kuna watu wawili walikuja wakanifuata. Sawa, na Michael Eli na mtu mmoja anaitwa Rich Mapesa. Hao watu walinifuata wananiambia, "Say bro, hii inaweza ikawa ni biashara. Hebu tuiangalie upande wa pili tunaifanyaje." So niliwasikiliza nikasema okay fine, hebu tuiangalie tunaiwekaje. Wao ndo wana coordinate kila kitu by the way mpaka saa hizi. Mimi nafuata wao wanavyosema. Na umesema kwamba wai kwenye maharusi tayari imekuwa ni biashara unajua. Unaponiona niko kwenye harusi maana yake sio bure. Yeah, watu wamekuwa wameniita, tunakaa mezani, nikiona inawezekana nafanya. Hata nilivyoonekana niko kwenye sijui promotion ya bia fulani, sio bure. Yeah, haikuwa bure.
Kwa hiyo kwenye maharusi sasa hivi ni watu wanakuita kwamba yani kama vile unaenda kufanya show kwamba bwana Big Daddy tunakuhitaji, tuna kiasi fulani, njoo ufanye show, ama zinatokea tu harusi kwamba unakuwa umealikwa kama rafiki ama jirani au inakuwaje?
Hizi sasa hivi ambazo zinaonekana sio kama nimealikwa kama jirani au watu ambao nawafahamu. Zile ni simu ambazo zinapigwa. So tunaomba kuna hichi na hichi, je, gharama yako ikoje? Tena watajia cost, waki afford tunaenda kufanya.
Mtu ambaye sasa hivi anataka Big Daddy aweze kuhudhuria katika shughuli yake akafanya yale ambayo anayafanya, ajiandae kwa shilingi ngapi?
Mount kamili ya sasa haija. Unajua wakati mwingine sherehe unaangalia ukubwa wa sherehe na wapi inafanyika, umeelewa? Unaweza ukamtajia mtu bana nataka milioni, kumbe sherehe yenyewe inafanyika nyumbani. Umeelewa? Ukamuongezea cost boy hiyo milioni angeenda kulipia ukumbi. So tunaangalia sherehe yenyewe inafanyikia wapi. Mandhari pia inasababisha mtu Kwa sababu unapokuja kwenye sherehe yako mimi mwenyewe pia nataka nijiandae. Siji kinyonge nyonge, unajua? Yeah.
Lazima mazoezi yahusike na vitu kama hivyo.
Afu huwezi kuamini mimi sifanyi mazoezi kwa ajili ya kudance.
Okay. Kwa hiyo inatokea tu naturally kwamba mziki umekolea basi na wewe unaenda, yani unaenda na moves tu.
Yaani bahati nzuri au mbaya, mimi muziki huu ambao umeona watu wanacheza mimi naujua. Naujua na kwa kuusikiliza, wakati mwingine kwa kuimba. Sio mwimbaji lakini nikiwa mwenyewe hivi yani vitu hivyo naweza. Umeona? Kwa hiyo umeona kama ukiangalia hizo video kuna uchezaji tofauti tofauti. Sawa, naweza kama nyimbo moja lakini nimecheza tofauti. Vibe ninapokuja mimi ninachofanya hapo hapo, lakini sio kama niko nyumbani eti nasema sasa nafanya mazoezi kwa ajili ya nyimbo fulani, no. Hiyo haipo. Yeah.
Sasa hivi wasanii wengi wamekuwa wakitumia kiki katika kupush kazi zao, labda ni iwe movie, iwe mziki na vitu vingine vile. Hamna msanii ambaye amewahi kukutafuta kwa hivi karibuni kwamba labda mfanye kitu kwa ajili ya kumpush yeye katika kazi zake na wewe uweze kujipush, yani mtengeneze hata kiki, kwa sababu ndo vitu ambavyo vinaendelea. Wasanii wengi ama watu wengi wamekuwa wakitengeneza kiki ili watengeneze na biashara zao,
Ya sio kufuatwa. Kuna mtu anapigiwa simu, sijui kama nitakuwa sio mbaya nikimtaja. Kuna mtu mmoja anaitwa MC Chipolopolo. Huwa anapigiwa simu kwa ajili ya hizo mambo. Lakini bado sijakutana nao au wasanii. Wapo wasanii kama wawili nadhani. Lakini bado sijakutana nao kuanza kuongea nini tunaweza tukafanya. Lakini tayari hizo simu zinaita.
kwamba wao wanataka yani labda mfanye kitu ili.
Yeah, wanataka tufanye kitu lakini sijajua ni kitu gani. So sijajua kama kuwa pia kwenye videos au what, sijajua bado.
Mpaka sasa hivi Big Daddy ni mtu ambaye ana trend sana mitandaoni, Instagram, WhatsApp, watu wanaweka status na vitu kama hivyo. Ni mafanikio gani hasa ambayo umeyapata baada sasa ya kujiingiza kabisa kwenye tasnia ya dance?
Ya mafanikio tuwezi kusema kwamba ameshakuwa mafanikio azi mafanikio, lakini kujulikana pia ni sehemu ya mafanikio. Unajua saa hizi watu wengi wananijua, ingawa si wengi, lakini kutoka nilipokuwa mwanzo na saa hizi, maana yake naweza kusema watu wengi saa hizi wananijua. So ni sehemu ya mafanikio, ingawa hizo hela zinaingia bado hazijaingia zile ambazo nasema sasa naweza kukaa sehemu nikasema sasa hii hela kweli imeingia, lakini somehow zinaingia. Yeah.
Watu wanaweza kadhani kwamba labda unachokifanya ni kiki ili uweze kuwateka watu maana wabongo sisi tunapenda yani mtu akifanya kitu cha yani cha tofauti, umeshaelewa kama alianza Pierre na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna watu wengine mtu anaweza akasema kwamba yule jamaa anatafuta kiki bwana ili ajulikane na vitu kama hivyo. Wewe kwako iko vipi?
Yeah, watu kama wamejaribu kufuatilia vizuri, kwa sababu kama nilikuwa natafuta kiki ningekuwa mimi ndo wa kwanza kupost video yangu kwenye Instagram yangu. Lakini imenichukua muda mrefu sana kama watu wamekagua. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa sitaki kuposti, lakini ikafikia time watu wananiambia kwa nini uposti wewe mwenyewe, tunakuja kwenye account yako afu hatuoni kitu ambacho tunaona kwa watu wengine.
Watu wanaweza kahisi labda sio wewe.
Na wengi walihisi sio mimi. Umeelewa? Kwa sababu hata pia watu ambao wananijua anaweza kawa na video yangu na akanitumia mimi mwenyewe akaniambia huyu mtu unamjua. Yeah. Yaani kwa hiyo mimi mwenyewe nimechelewa pia kuposti. Lakini this time nikiwa na video na post mapema sana.
Zile negative comments kutoka kwa watu kwenye page yako, maana sio watu wote ambao watakusifia, kuna watu wengine ambao lazima wataponda. Huwa unazichukuliaje? Huwa unawajibu au inakuwaje?
Kuna mtu huwa anawajibu, mimi huwa sijibu by the way.
Kwa hiyo akaunti yako kuna mtu anaitumia pia?
No, mimi naitumia mwenyewe na hamna mtu mwenye password account yangu, lakini nikiona swali la namna hiyo kuna mtu namtag anaitwa Rich Mapesa, naambia hebu Rich jibu hili swali. Kwa hiyo mimi huwa sijibu chochote, ila nakumbuka ni jana nadhani kuna mtu kidogo nikabidi nimjibu.
Alikukera?
Ya, alinikera kwa
Alisemaje?
Unajua sisi wa Tanzania sisi tuna shida gani? Yaani mtu anapokuwa una dance anaona kama vile hujielewi. Mtu anakuambia kwa nini unajizalilisha? Mimi nataka kuuliza kitu moja, hivi najizalilishaje? Let's say tumwangalie leo Diamond au tuangalie mwanamuziki yoyote anavyokata pale viuno, anajizalilisha? Sasa anapata hela. Sasa why unasema anajizalilisha au familia yangu itaniangalia? Familia itaniangalia vipi wakati watoto wanaenda chooni? Yaani mlango wa chooni yani nyasi hazioti, sasa wewe unaniambia mimi najizalilisha. Kwa hiyo mimi by the way ila vinaboa, lakini somehow tunabidi tujibu sometimes.
Ni labda ikatokea kwamba kuna yani msanii gani ambaye unatamani labda akiwa na shoot video afu hiyo ya kudance uwepo mle kwenye video?
Ese, swali lako limekuwa gumu kidogo, yani sina matabaka ya wasanii, lakini mimi nampenda Diamond by the way. So ikitokea siku moja anafanya, ikiona nafaa, mimi niko tayari. Yeah, muda wote ule.
Kuna washikaji ambao ulikuwaga nao labda zamani ambao sasa hivi labda wao wameshatoboa alafu wewe ikawa bado na vitu kama hivyo. Kuna watu ambao labda ulikuwa ukiwacheki kwamba wakutafutie connection na vitu kama hivyo alafu wakawa labda simu hawapokei, na sasa hivi sasa baada ya wewe kuanza kuonekana wamekuwa wakikutafuta au imekuwaje?
Bahati mbaya mimi sikuwa natafuta connection za muziki, labda connection za maisha mengine.
Yes, kikawaida.
Yeah. Wapo, lakini kuna wengine wabishi wanakaza na watu muone. Umeelewa?
Mimi huwa mimi sinaga vinyongo. Akipiga simu nitapokea, kama kuna deal tutafanya. Yeah, hiyo.
Kuna mtu ambaye labda unamkumbuka basi sasa hivi ni star, ulikuwa labda ukimtafuta zamani alafu akawa anakukaushia sana, alafu sasa hivi yeye sasa anakutafuta, yupo?
Bado. Bado. Wapo nawajua masaa, lakini unajua kuna watu wengine unaweza kuwataja sasa, ngombe huyu nilikuwa naye sio, na huyu sasa ndo anatafuta kiki pa kutokea. Sasa hizo mimi ndo sizitaki. Unaweza kumtaja mtu hapa kwanza, kumtaja fulani kwa ajili ya atafuta kiki atokee. Sasa mimi sipo kwa ajili ya hiyo. Sawa, wapo washikaji mastaa tulikuwa nao mtaani, tumecheza nao, wengine ma managers sasa hizi. Lakini sina sababu ya kuwataja kwa sababu ndo tunaonekana sasa ndo jamaa, kwa sababu kashaona watu wamemuelewa, ndo tobo ndo hili, basi maneno yanakuwa mengi. Wala sio hivyo.
Kwa hamna msanii wa kike labda ambaye star ambaye amewahi kukutafuta labda katika mahusiano na vitu kama hivyo, baada ya kukuona sasa yani ndio ile una trend na vitu kama hivyo?
Hakuna star ambaye amenitafuta kwenye mahusiano, lakini by the way kuna mtu alipokea simu aliniambia kuna mtu ananitafuta, lakini akawa anahofia kukutana na mimi. Umeelewa? Sitaki kumtaja saizi, lakini huyo jamaa aliniambia hivyo na ananiambia nimempa namba yako ya simu atakutafuta. So tukitokea tumekutana basi tutaambiana.
Sasa watu wategemee nini kutoka kwako? Tuendelee kuona tu hizi clip fupi kutoka kwenye maharusi na sehemu tofauti tofauti, au labda kuna kitu umekiandaa kwa ajili ya kukifanya ukiachana na kualikwa kwenye harusi na sehemu zingine?
Saizi ni mapema sana kusema nitafanya nini, lakini wapo watu wanaumiza kichwa na nini kifate baada, kwa sababu wakati mwingine inawezekana unahangaika na jambo hili lakini sio hilo la kwako. La kwako ndo hili ambalo saizi linaonekana na watu. So kuna watu wako nyuma yangu wanafanya kuangalia nini saizi tunaweza tukafanya ili tuweze kusogea. Kwa sababu of course saizi mialiko imekuwa mingi, tuna safari za Nairobi, Mombasa, tuna safari.
Kwa ajili ya kudensi tu.
Yes.
Kwa hiyo ni nyimbo ile ile tu ya Papa Ngwasuma au kuna zingine pia?
Yaani huwezi kuamini hivyo hivyo ndio imesababisha hizo connections zimekuwa nyingi. Yeah, kwa hiyo kuna safari pengine siku mbili hizi tatu tunaweza tukaenda Mombasa, tunasubiri tu hiyo mambo ya matiketi sio na nini. Kwa hiyo vitu vitakuja lakini taratibu, wala hataki kurupuka navyo.
Swali la mwisho, hii kazi yako ya IT unaachana nayo, utabase sana huku ama bado unaendelea na hiyo kazi?
Siwezi kuacha. Siwezi kuacha. Na hata wao ambao wananisikiliza wananiona wakihitaji mimi nafanya muda wote. Yeah, kwa hiyo siwezi kuacha kitu ambacho tayari ninacho na watu wananijua kwa ajili hiyo. Wapo tayari ambao marafiki zangu wanauliza na maana huku tunaacha, nikamwambia haiwezekani, hatuwezi kuacha. Zote ni kazi unajua. Sasa na mtu anatoka ofisini afu anakuwa na ofisi nyingine. Sawa, mimi siwezi kuacha.
Okay, kitu cha mwisho sasa cha kuambia mashabiki zako.
Kikubwa mimi nafikiri kwanza tukue, yani tuheshimiane. Unajua mtu anapomwona mtu anafanya kitu sio kwamba yeye hajielewi. Mimi najielewa alafu mimi mzima kweli. Unajua kuna watu wanaongea maneno fulani ya kishenzi shenzi alafu mimi mzima kweli. Kwa hiyo naomba tu tuheshimiane. Hiyo.
Haina shida basi. Shukrani sana kwa time yako.
Pamoja sana.